Ugumu tuseme kiufupi. Nyie kama mashabiki kwa timu ya leo ilivyocheza, jinsi ameonaje timu yenu?
Kwanza niseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa bao moja na limetuvusha katika hatua inayofuatia, na ndio ilikuwa malengo ya Yanga kwamba tuvuke hatua inayofuatia ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup, si ndio? Kwa hiyo niseme tu hiki ndio kilikuwa kikubwa zaidi. Huo ushindi wa magoli 4, 8, 6 ilikuwa ni ziada tu, lakini unapokutana mpinzani wako unaangalia na mwenyewe unampa na heshima. Yani haiwezekani wewe unapokuwa unakutana na mpinzani wako hata kama ni mdogo kiasi gani, basi usimuoneshe ni mdogo aina gani, na ujue hao wachezaji wa timu ndogo wanakuja kukamia hizi mechi za timu kubwa. Sisi Yanga ni timu kubwa na leo tupo kileleni, ndio maana unaona watu wamejishika hivi, wana baridi kwa sababu kileleni kuna baridi. Tupo kileleni, tumepata na baridi, tumeshachukua kombe moja la Mapinduzi, tupo tunaenda kwenye ligi kuu, tunaenda kwenye FA. Kwa hiyo sasa hivi sisi ni mwendo wa kushindana, tunaangalia timu gani tuifunge. Kwa tunatoa dozi kutokana na hali ya mgonjwa. Mgonjwa akija anaumwa sana anapewa dozi ya kutosha. Akija mgonjwa anaumwa afadhali tunampa dozi ya afadhali kama alivyokuja. Kwa hiyo hiki sisi tunashukuru mpaka sasa hivi tumefuzu, tunakwenda hatua nyingine, tunasubiri mpinzani wetu nani, basi tutajipanga kutokana na hilo, tunaelekea mechi Tanga. Hilo ndio plani yetu sasa hivi.
Tukija kwa upande wa marefa, labda kwa hali ya mchezo wa leo unaweza ukazungumzaje kwa upande wa marefa?
Mimi niseme tu kiufupi, marefa wa Kitanzania bado sana kwenye kuchezesha mpira. Ndio maana hata mfano mdogo hauoni hata wakiitwa kwenye ligi zozote huko kwenda kushiriki nini kafu hawaiti nani hawaiti. Kwa hiyo ina maana uone ndio kabisa tu udhaifu wa marefa wetu. Refa wetu anakuja uwanjani akiwa tayari na maelekezo, anajua afanye nini kwenye mechi hii, anajua nani atashinda mechi hii. Hata ukimuuliza wewe ukiwa na ndugu yako refa leo ukamwambia bana baba au kaka, leo nakwenda kucheza mechi ya Yanga na nani au Simba na nani au Mtibwa na nani, unasemaje matokeo? Atakwambia kabisa bana, leo tuna maelekezo ya kuchezesha mechi hii itoke draw, na hicho kinaenda kutokea hapo kwenye mechi. Kwa hiyo mimi niseme tu ndio maana hawapati nafasi zozote. Simlaumu refari wa mchezo huu, silaumu maamuzi aliyofanya kutoa red card kwa CARLINHOS, kwa sababu sijaangalia picha ya marejeo kuonesha CARLINHOS alikuwa na anatakiwa ahukumiwe au asihukumiwe. Kwa hiyo hilo mimi nasema naachia, tutakwenda kuangalia picha ya marejeo nyumbani, tutaona bana, na baada ya hapo tutatoa sauti zetu. Kama CARLINHOS atakuwa amekosea, tutatoa sauti kwa CARLINHOS kumwambia ametoka mbali kuja kucheza Yanga, Yanga ina malengo, Yanga ina taratibu zake. Kama atakuwa ameonewa, pia tutatoa kauli zetu, japo tunajua hawezi kusikilizwa kwa sababu tayari wenye mpira, baba wenye mpira ameshaamua hikyo ndio kitokee, hatuna namna sisi.
Baada ya CARLINHOS kutolewa nje, baada ya kumaliza tu geti la kuingia ndani, anaonyesha ishara ya vidole ambayo inaonekana kama sio. Hii tukio unaweza kuzungumziaje?
Mimi niseme kitu kimoja. Vidole vilikuwa vinamaanisha nini na alikuwa anaonyeshwa nani? Lazima tuoji nani alikuwa anastahili, kwa sababu haiwezekani wewe mchezaji ujue mtu yote hata kama umetoka kukimbia umefanya mazoezi, asilimia kubwa watu wanakuja hapa tayari mipira wamecheza, hata ya socks wamecheza. Unapocheza mpira tayari damu inapokuwa imechemka unakuwa na mawazo mengine tofauti. Unaweza kufanya jambo kwa hisi kama ni sahihi, baadaye kumbe ikawa sio sahihi. Kwa hiyo mimi niseme CARLINHOS, na sio kuonesha tu kidole. Sawa? Kama kuna watu kama kuna watu ambao walionyesha kumziaki, ilikuwa takiwa sio kuonesha na kuwachoma, kuwa hawachome pia hicho kidole chenyewe kwa sababu wamekitaka. Haiwezekani mchezaji anatoka nje, jua limemchoma hapo nje, sawa, anaingia ndani, ana kadi nyekundu, ana hasira, timu yake bado hajafanyia chochote alichokuwa anakitarajia, alafu wewe unafika pale nje unakutana naye wewe mlinzi, kwa sababu pale nje pale chini kuna walinzi pale. Kwa hiyo wale walinzi unajua kitu gani wanachomuonesha. Kwa hiyo alikuwa sio kuonesha kidole tu na kuwachoma pia itakiwa wachome. Kwa hiyo mimi niseme tu hicho alichokifanya CARLINHOS, kama kweli alifanya kosa ndani ya uwanja na akuonewa, na hapo nje kidole sijakiona, ila kama na hapo nje alionyesha kidole, lazima tumuulize alikuwa anamaanisha nini, kidole chake alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu wenzetu, ujue sisi hao wenzetu ni Wareno. Ina maana kinaweza kidole cha kati kina maana nyingine tofauti. Ila sisi Wabongo, angalia mchezo wa Ulaya, wenzetu wanashika matakoni wanapongeza, mtu ashika matakoni anapongezwa. Lakini sasa sisi huku leo ukimshika mtu matakoni hapo unampongeza ni tatizo. Kwa hiyo hicho kidole kinaweza kuonyesha kwamba kuwapongeze, maana niko pamoja na nyinyi. Umeona? Hicho ni kileno. Kwa hiyo hilo mimi niseme tu. Kwa hiyo niombe jamani, tufuatilie, tumte CARLINHOS, tumuulize. Bwana CARLINHOS, ulitoka nje, ulipaka nyekundu halali? Angalia video hii hapo, kwana ulifanya tukio ambalo ulikuwa unastahili kadi nyekundu. Sawa. Ulipotoka nje, hichi kidole ulifanya ulimaanisha nini? Atuambie, hicho ni kileno. Ndugu zangu jamani, waandishi jamani, tuingia kileno kidogo tusome.
Bwana bro vipi?
Poa, inakuaje eti?
Poa poa.
Kama kawaida. Sasa bwana, mnatoka sasa mnaelekea kwenye mechi za ligi na Coastal Union na Polisi Tanzania.
Kama kawa.
Kwa kiwango hichi ambacho kimeonyeshwa leo, nazungumziaje mechi hizo ambazo mtatoka?
Mimi nafikiri zitakuwa mechi ngumu sana, maana lazima tuongee kisoka kwamba zitakuwa mechi ngumu, lakini sisi falsafa yetu itakuwa ni ile ile, kwa sababu tuna falsafa yetu, mkumbuke, hatujasahau kwamba hapa sisi ni lazima tukashinde tu, na waamuzi ambao watakiuka watafuata maelekezo waliotumwa, sisi tutadili nao wenyewe kama mashabiki. Hatuogopi, tunasema hadharani kabisa. Kwa hiyo waamuzi wafuate sheria. Mimi naamini kama waamuzi wakitulia kwenye sheria zile 17 za mpira, sisi Yanga lazima tushinde. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwenye mashindano ya nchi hii hakuna timu ya kuifunga Yanga. Mpaka sasa hivi naongea hivyo nina uhakika, kwa sababu kweli sijafungwa. Mimi kufungwa kwangu ni suluhu, na suluhu zenyewe nalazimishwa. Watu wanalazimisha mimi ni suluhu. Kwa hiyo nasemaje? Sisi Yanga dhamira yetu ni ile ile. Tutakwenda Tanga tutamshona Coastal Union, tukitoka pale tutakwenda Moshi, tutakwenda kumshona Polisi, tutarudi hapa na pointi 6. Si unanielewa eh? Lakini onyo langu mimi ni kwa wale waamuzi, tunatoa agizo kwamba wafuate zile sheria 17 za soka kama alivyofuatisha sheria hizo mchezaji alichezesha mechi ya Yanga na Mtibwa Sugar. Umeona, wachezeshe vile ili tufike mbali kisoka. Na sisi Yanga tunasema kwa timu yetu tutamfunga yoyote. Nyinyi msiangalie labda idadi ya magoli, magoli 6, magoli 7, si hatuchanganywi. Dhamira yetu sisi toka mwanzo wa msimu ilikuwa ni tulikubaliana kwamba tutachukua makombe yote. Tutaanza na Mapinduzi Cup, tutakuja FA, tutakuja kombe la ligi kuu. Na tumeonesha dhamira hiyo mpaka sasa hivi tunaongoza ligi kuu, mpaka sasa hivi tushaliweka ndani kombe la Mapinduzi. Na tunasemaje, makombe yote tutakayochukua tutayapitisha pale Msimbazi kama tulivyolipitisha kombe la Mapinduzi. Hilo ndo nawapa taarifa, lakini marefari wajirekebishe. Sisi tuko vizuri wana Yanga, naweza nikasema.
Tuje kwa upande wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo inaendelea hivi sasa hivi, kwa muda huu umesimama kidogo. Mnaongoza ligi lakini watani wenu Simba Sports Club wanawanyatia nyatia kidogo. Mmebakiza pointi chache sana kuweza kuwafikia. Vipi kwa upande wenu wa timu yenu, unaiamini vipi kwamba itatetea, itaendelea kusimama pale kileleni mpaka mwisho wa ligi?
Kitu kinachoniaminisha mimi mpaka naongea hivyo, tunaanza ligi tu Yanga tuisuluhu na Tanzania Prison, lakini Simba unaosema watani wangu walishinda. Yeye ndo alikuwa mbele yetu, sisi tulikuwa nyuma. Tulimpita tukumpita. Tumempita sisi tukawa mbele. Kwa hiyo tunasemaje, yeye hata kama akitukuta hizi point, naamini kabisa kwanza atukuti, kwa sababu timu ya Simba haina uwezo wa kushinda kihalali. Timu ya Simba wakiwa na makando kando ndo wanashinda. Waamuzi sasa hivi washajua kwamba kuna watu tunaowaboa, tukiwabeba watu fulani afu watu fulani tukiwachezesha kwa kuwaonea. Kwa hiyo nafikiri wamejirekebisha, na Simba asipobebwa aendi. Mimi naamini katika viporo vilivyobaki navyo ashindi, atashinda mechi moja lakini mbili atatoa suluhu. Atabaki pale pale alipokuwa, kwa sababu Simba ni sawa na baskeli ya kunolea visu, inapiga makelele mengi lakini iko pale pale. Atembei yule aje nilikokuwa mimi, kuna baridi sana, hawezi kufika. Kwa umri wa wachezaji wao wakina Kagere, wakina Onyango wale wanafikaje kule juu na baridi yote, anakufa.
Wapo wanaongoza msimamo wa ligi ya mabingwa Afrika.
Msimamo wa ligi ya mabingwa Afrika nafikiri wanaongoza kwa sababu, sio kama wanaongoza kwa sababu timu nyingi zimeathirika na janga lililotokeza, kila mtu anajua la corona.
Simba ndio inaongoza wapinzani wako.
Timu zimepunguza budget. Timu kama ilikuwa na budget ya bilioni 2 imepunguza mpaka bilioni 1. Kwa hiyo nasemaje, wao wamepata advantage hiyo, wanakwenda kucheza ugenini ambapo timu wanazocheza nazo hazina mashabiki. Umeona, yeye akija kwake kama kawaida. Umeona, hiyo ndo advantage. Hata Yanga tungekuwa tumeingia, nafikiri tungekuwa tunaongoza kwenye ligi ambayo tungecheza, kama ni shirikisho au tungecheza klabu bingwa barani Afrika.
Asante sana. Tumalizane na wewe.
Shari shari.
Wewe jana tulikuwepo hapa ukaahidi leo mtashinda goli 4 dhidi ya timu hii ya KGOLD kutoka Chunya kule mkoani Mbeya.
Ni kweli niliongea, lakini nimeona ubora wao kwenye upande wa mabeki wako vizuri sana na wametusumbua, sio uongo, japo hatujapata lile goli ambalo la kutafuta nafasi nzuri, tumepata la penalti. Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu na yenyewe limetuvusha tayari. Kwa hiyo kuongea goli 4 kweli niliongea, ila ilikuwa ni kumtishia mpinzani wangu.
Kitu gani ambacho umeona Yanga wamefeli zaidi kuweza kutawala sana mchezo wa leo na kuweza kupata magoli mengi?
Upande wa ushambuliaji kidogo naona kuna tatizo kidogo. Kwa hiyo yani kwenye upande wa ushambuliaji na katikati mpira unaenda slow sana. Kwa hiyo hilo kocha wetu ajaribu kuliangalia vizuri.
Kuna washambuliaji wengi pale ambao wamesajiliwa kutoka mataifa mbalimbali. Uwezo wao unauonaje?
Uwezo wao kama kwa moja moja tunaweza kusema huyu CARLINHOS ni mzuri, ila hajapata nafasi ya kukaa pamoja na wenzake vizuri. Yuko vizuri, ameingia kipindi cha pili Bahati mbaya akapata kadi nyekundu, hatujaelewa kosa lilikuwa ni nini, ila nadhani tutaangalia vizuri baadaye.
Bwana fresh bro.
Mimi niseme kitu kimoja. Vidole vilikuwa vinamaanisha nini na alikuwa anaonyeshwa nani? Lazima tuoji. Nani alikuwa anastahili? Kwa sababu haiwezekani wewe mchezaji ujue mtu yote hata kama umetoka kukimbia umefanya mazoezi, asilimia kubwa watu wanakuja hapa tayari mipira wamecheza, hata ya socks wamecheza. Unapocheza mpira tayari damu inapokuwa imechemka unakuwa na mawazo mengine tofauti. Unaweza kufanya jambo kwa hisi kama ni sahihi, baadaye kumbe ikawa sio sahihi. Kwa hiyo mimi niseme CARLINHOS, na sio kuonesha tu kidole. Sawa? Kama kuna watu yani kama kuna watu ambao walionyesha kumziaki, ilikuwa takiwa sio kuonesha na kuwachoma, kuwa hawachome pia hicho kidole chenyewe kwa sababu wamekitaka. Haiwezekani mchezaji anatoka nje, jua limemchoma hapo nje, sawa, anaingia ndani, ana kadi nyekundu, ana hasira, timu yake bado hajafanyia chochote alichokuwa anakitarajia, alafu wewe unafika pale nje unakutana naye wewe mlinzi, kwa sababu pale nje pale chini kuna walinzi pale. Kwa hiyo wale walinzi unajua kitu gani wanachomuonesha. Kwa hiyo alikuwa sio kuonesha kidole tu na kuwachoma pia ilitakiwa wachome. Kwa hiyo mimi niseme tu hicho alichokifanya CARLINHOS, kama kweli alifanya kosa ndani ya uwanja na akuonewa, na hapo nje kidole sijakiona, ila kama na hapo nje alionyesha kidole, lazima tumuulize alikuwa anamaanisha nini, kidole chake alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu wenzetu, ujue sisi hao wenzetu ni Wareno. Ina maana kinaweza kidole cha kati kina maana nyingine tofauti. Ila sisi Wabongo, angalia mchezo wa Ulaya, wenzetu wanashika matakoni wanapongeza, mtu ashika matakoni anapongezwa. Lakini sasa sisi huku leo ukimshika mtu matakoni hapo unampongeza ni tatizo. Kwa hiyo hicho kidole kinaweza kuonyesha kwamba kuwapongeze, maana niko pamoja na nyinyi. Umeona? Hicho ni Kireno. Kwa hiyo hilo mimi niseme tu. Kwa hiyo niombe jamani, tufuatilie, tumte CARLINHOS, tumuulize. Bwana CARLINHOS, utoka nje, ulipaka nyekundu halali? Angalia video hii hapo, kwana ulifanya tukio ambalo ulikuwa unastahili kadi nyekundu. Sawa. Ulipotoka nje, hichi kidole ulifanya ulimaanisha nini? Atuambie, hicho ni Kireno. Ndugu zangu jamani, waandishi jamani, tuingia Kireno kidogo tusome.